Bwana safi.
Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru.
Ngapi huko?
Sita.
Eh?
Sita.
Mbona nyingi mno?
Walisema kwamba wanataka tulipe deni la Yanga. Kwa hiyo ili tuwaonyeshe kwamba tunawalipa deni la Yanga. Tumalipa la deni la Yanga na moja ziada.
Manake kama TRA hivi.
Kama TRA. Si tumetoka kule Chamazi. Si alisema Ahmed Ally kwamba tunafanya mazoezi. Mazoezi tumeyafanya leo, tumecheza mechi.
Bwana.
Naam.
Unaonaje kiwango cha Chama, kiwango cha Inonga?
Jomba, mimi nilishawahi kusema mazoezi ya siku ya kwanza kabisa Benchika. Nilifika kule Bunju na niliwaambia mashabiki wa Simba tuwe na subira na Benchika. Leo tumeona na Benchika alisema nisubirieni, kazi niachieni mimi. Na leo tumeiona kazi yake.
Kiwango cha kwenye NBC kimekuwa ni cha kusuasua, lakini kwenye klabu bingwa kama hivi tumeona kinakuwa ni kiwango kizuri.
Blaza, haya mashindano ya kimataifa na Simba wewe unajua kabisa iko kiwango namba ngapi. Kwa hiyo lazima tucheze kimataifa. Si umeona Chama? Chama wamekuja wachezaji wangapi nchi hii? Wamefananishwa na Chama. Kaanza Aziz Ki, kaja nani Max Nzengeli. Sasa hivi kesho utasikia Chama anafananishwa na Djigui Diarra. Sio nakwambia.
Katika siku za hivi karibuni watu wamekuwa wakiponda sana safu ya Simba pamoja na usajili uliokuja hapa kwa hivi karibuni Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael, lakini leo Pa Omar Jobe tumeona akifanya vizuri. Nini maoni yako kwa kulingana na kiwango alichokionyesha Pa Omar Jobe?
Hakuna mchezaji mbaya pale Simba. Usiseme Pa Omar Jobe Magori. Zungumzia Chasambi Ladack. Ametoka Mtibwa kule nilikotoka mimi, nampita pale pembeni pale mashamba ya miwa na za kidudu wewe. Laza Kichasambi, usizungumzie yule tu. Sema Chasambi baba.
Katika kikosi cha Simba kuna magolikipa wengi ambao tunaona kocha Benchika amekuwa akiwafanyia rotation mbalimbali. Katika hili Simba tulikuwa hatulioni kabisa. Katika siku za hivi karibuni wamefanywa mabadiliko mbalimbali. Katika hili maoni yako ni yapi na nini maoni yako kama mdau wa soka na shabiki wa Simba?
Simba ina magolikipa bora. Kila golikipa anayechukuliwa pale akiingia anacheza. Hakuna golikipa yoyote unayemwona akipewa nafasi pale Simba anacheza. Simba sisi tuko vizuri, hatuna tabu. Swali jingine brother. Hamna.
Katika hii tunaenda kuelekea michuano ya kimataifa katika robo finali na waliopo wamekuwa ni vigogo kweli kweli, ikiwa watani wenu wako pale na vilabu vingine vikubwa barani Afrika. Katika hili unaiona nafasi ya Simba wapi katika nafasi zinazoendelea hapo mbele?
Katika vilabu vikubwa barani Afrika Simba unaihesabu. Wao wenyewe sasa washapata salamu, kuna kilabu bora barani Afrika kimeshinda goli 6. Kwa hiyo Simba ni bora, ni vilabu kimojawapo kinachoogopewa barani Afrika. Sio kwa hapo tu, waambie hata hao wengine Al Ahly wao si wanaogopa Mamelodi. Sisi Mamelodi tunawataka tu aje hapa.
Unataka Mamelodi?
Asante sana. Mamelodi hatumuogopi brother.
Huyu bara lake si unalijua lakini mzee.
Kwani kashawahi kucheza na Simba?
Haujawahi lakini bara lake unajua.
Al Ahly na Mamelodi nani yuko juu?
Mimi sijui, wewe unajua?
Al Ahly yuko juu.
Ah bana.
Lakini hapo kafanyaje? Hapa kala chuma mara ngapi hapa? Kala kafungwa mara mbili.
Mara ya mwisho umetoka naye moja moja kwao hapa mbili mbili.
Na hapa pia ndio ushindi wake, lakini hapa sisi hatufungwi.
Ndio bana ushindi leo lakini ulitarajia?
Of course.
Eh?
Nilitarajia tena, sema tu wameni surprise, magoli yamekuwa mengi sana.
Yamekuwa mengi, wenzako wanasema amekuwa machache, alikuwa 10.